Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Sasa, sio jina lako hilo.
ndio nimesimama.
Sasa mbona usemi unaanza kunini?
Tuko wawili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika,
Naitwa Noah Lemburisole Sabutu Molel mbunge.
naongea sasa. Mwongozo wako, kuna swala linaloendelea sasa hivi baada ya jeshi la polisi kutangaza sababu nyingi. Tangazo limetoka kutoka kwa IGP, anawataka madereva wote wafanyiwe ukaguzi wa leseni zao, na ninaamini sisi wabunge wengi hapa ndani tunaendesha magari na ni madereva, lakini wengi hatujapita kwenye vyuo vya udereva, na wasiokuwa na sifa wanakwenda kufutiwa leseni zao. Tafsiri yake tutakwenda kupoteza ajira za watu wengi sana. Sasa nataka nifahamu, na Mheshimiwa Spika utupe mwongozo wako kuona kama jambo hili ni sahihi kufanyika sasa hivi ama vipi. Basi jeshi la polisi liongeze muda ili waweze kukagua hivyo vyeti vya madereva pamoja na kupitia upya hizi leseni zao.
Umesoma vizuri hiyo kanuni? Ile jambo limetokea leo bungeni humu. Serikali imesikia hoja yake, baadaye utaonana na waziri wa mambo ya ndani umweleze hoja yako. Na Mheshimiwa Lembusi,
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuomba mwongozo. Mheshimiwa Naibu Spika,
kanuni gani?
Nimesimama kwa kanuni ya 76, lakini nitaomba Uganda na lakini juzi tena tarehe 30 wakati Yanga na Rivers ya Nigeria wakicheza nje ya nchi. Nje tunatizamwa katika jicho ambalo si la kujengea heshima taifa letu. Ni kwa nini jambo hili linajirudia mara kwa mara, Mheshimiwa Naibu Spika? Ninaomba mwongozo wako. Serikali haioni kwamba inatutia aibu katika jambo hili bila kuchukua hatua makusudi?
Na kwa vile jambo halijatokea hapa, lakini amekwenda kwenye kanuni ya 55, amezungumza hilo jambo na hatua zinaendelea kuchukuliwa na uchunguzi unaendelea kufanywa. Sisi ambao wa karibu sana masuala ya mpira tunajua kinachoendelea na serikali iko makini, na kuna ukarabati mkubwa unaendelea sasa hivi ambao tenda nafikiri inafunguliwa leo, ambayo imekaribisha wazabuni kutoka nchi za nje kuweza kufanya full ukarabati kwenye uwanja wetu wa Taifa ili mambo kama hayo yasitokee tena. Nakushukuru sana. Tunaendelea. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Mheshimiwa Waziri.
Lishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo iliyochambua bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu 99 mifugo na fungu 64 uvuvi. Naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 22/23 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya mwaka 23/24 kwa fungu 99 mifugo na fungu 64 uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako.